Nyabwisha wana naingia kwetu kukamata udongo yetu, pétrole yetu kupale wafika kutosha. Hii ndiyo sababu mbalimbali ya vita ya kufa yetu. Bahati mbaya wanatumizia watoto ya mugi la balkanisation, à commencer par l'Ituri, Nord Kivu, c'est planifié, wanaisha kupanga la balkanisation, Ituri, Nord Kivu iwe ichi ingine. Politique d'occupation ni kusema wa Rwanda wanane na batu mingi mingi ya bageni bafika kuikala kwetu, ce qu'on appelle la politique d'occupation des terres. Na ya tatu ni nini? Kuexploiter pétrole yetu inajaa kwa Lac Albert, wanatamani kutosha pasipo sisi. C'est une politique internationale et nationale, lakini watu wa nchi yetu wanisha kukubali. Bahati mbaya wanatumizia batoto ya mugini bafanye vita ili plan yao ipate kuendelea. Tuko nasikia mutu asikudanganye. Sababu gani tuko nakufa huko kwa Djugu? Sababu ya balkanisation au plan international wanatamani, kwa sababu mimi nilienda huko Allemagne, walinionyesha nini carte, na ile carte walionyesha wanisha gawa nchi yetu kwa nchi ine, nchi ine niliona huko kwa Allemagne. Yafaa tuwaambie maneno waziwazi, kwa sababu tuko najiuliza sababu gani mko napigana, sababu kuna ua wale watoto na vijana ya Djugu Bahema balengo kapigana kule, habajui sababu gani bana bapatia nusu ya franga kitu fulani hivi hivi tu wako naua, lakini hawajui sababu gani wako naua. Kesho njo tutakuwa watumwa ya wageni hapa kwetu. Walendu na Wahema wote pamoja tutakuwa kwa watumwa ya watu wengine watafia kukamata nchi yetu hapa. Pale njo tutafahamu. Wengine watakufa mbele, bahati yao, lakini wengine watadumu miaka 10 ama 20 itaréussir kwa kuweza kugawa Sudan. Walituambia waziwazi, walitayarisha miaka 30 mambo ya kugawa Sudan du nord et du sud, lakini waliweza na walituambia, munaona ni miaka 30 wako natayarisha kugawa, na leo banaisha kugawa. Leo biko na maendeleo kule ku Sudan, Sud Sudan, si bana yala huko pandia nini ya maji kule banayala kule. Tutakuwa hivi kesho kama sisi Walendu na Wahema kule ama Waluru kule tunazidi kukubali na Balugbara tuko nakubali ile maneno ya watu kunasema mupigane mupigane, siku fulani tutajikuta tuko watumwa ya watu wengine, kwa sababu wanatutumia, on nous a instrumentalisé, nous devenons des instruments pour tuer, pour faire tout cela, mais la politique d'en dessous c'est autre chose. Yafaa tujue wako natutumizia. Tunaomba kwa CODECO, tunaomba kwa watu ya chini ya kilima kule ya Nyakunde kule, muachane na ukabila na ujeuri, vita ya bure ya bure ya bure.